Mbona unamsifu na kumsema vizuri Sheikh Abu Muawiya alafu unawapenda watu wengine hao unaowaita Maulana au Sheikh Abu Muawiya hao masheikh wa ujadida huko hakupita huko? Naam, sasa kama bwana Bachu unaona kwamba Sheikh Barahiani kazungumza uongo kwamba hao mashekhe wewe hukubali kwamba wale ni majadida, sawa, lakini neno hilo unalitumia, neno hilo unalolitumia wewe kwamba hawa ni majadida, mwanzishi wa neno hilo anaeleza kwamba huo ujadida umeanzishwa na hao. Ha? Sasa kama wewe unaona si kweli alichosema Sheikh Barahiani, hebu sasa tumia hiyo kanuni hiyo, la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Haya, weka sasa ubainifu. Kanuni hiyo hiyo tunairudisha kwako. Ha? Lakini vile vile mada yako ilikuwa kuzungumza ukweli, watu wasifiche haki. Ukatoa aya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Haya sasa tuyafanyie kazi haya. Hebu usifiche haki, kuwa mkweli. Natumia hiyo kanuni la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Zungumza ukweli bwana, hapa Barahiani aliboronga, si sawa. Au wewe unaona ni sawa labda na, lakini kama pengine unaona bwana si sawa, hakusema ukweli Barahiani, sawa, bainisha. Lakini pia nataka kusema kwamba kama unaona sasa kwamba kasema kweli, unaungana naye. Nukta ya kwanza nilisema kama unaona kasema uongo basi bainisha, lakini pengine labda unaungana naye, unasema pengine unasema ah, kweli hakusema uongo Barahiani, kasema kweli kwamba wale waanzishi wale aliowataja kina Sheikh Rabi', kina Sheikh Aman al-Jami' rahimahullahu ta'ala, kina Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, hao ndo waanzishi kweli wa ujadida, na wafuasi wao ndio hao aliowataja kwa ufupi kwenye hicho kitabu chake ni upe Usalafia Jadida. Eh? Unaona kwamba jambo hilo ni kweli? Mbona sasa unamtoa, au niseme kwamba nisitumie lugha hiyo, niseme kwamba mbona unamsema vizuri na kumsifu nani Sheikh Abu Muawiya Allah mrehemu, au yeye Sheikh Abu Muawiya hakusoma huko kwa hao majadida kama alivyoeleza Sheikh Barahiani kwenye kitabu chake huko Yemen? Au yeye Sheikh Abu Muawiya hao mashekhe wa ujadida huko hakupita huko, yeye sio jadida? Kama unaona kweli Sheikh Barahiani kazungumza ukweli, mbona unamsifu na kumsema vizuri Sheikh Abu Muawiya alafu unawapunda watu wengine hao unaowaita unawaita nani mwenyewe Maulana, mbona unawaponda? Kigezo gani sasa unatumia kwamba yule japokuwa akasoma huko kwa majadida yeye sio jadida, eh? Alafu huyu kasoma huko huko pia naye yeye ni jadida. Unatumia kigezo gani? Sababu alianzisha hilo neno yeye kwenye kitabu chake kaweka wazi kwamba majadida mashehe zao walioanzisha ni hawa na waliokwenda kusoma ni hawa. Au Sheikh Abu Muawiya yeye hakusoma huko? Utuambie sasa hapa, usifiche ukweli, usifiche haki, sema ukweli. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Bainisha sasa hapa jambo hilo. Ukisema kwamba bana yeye Barahiani hiyo ni jitihadi yake, maana wenzetu nyinyi ni mujitahiduna, kuna jitihadi ya taasisi huko na wewe mwenyewe pia una jitihadi zako. Kwa hiyo jitihadi ya taasisi au Sheikh Barahiani jitihadi zake akaona kwamba wale ni majadida, sawa. Wewe jitihadi zako ukaona kwamba wale mashehe sio majadida, sawa. Sasa kwa jitihadi hizo hizo zako na ambazo unaona wewe wale mashehe sio majadida, si ndio? Mbona sasa unamuingiza, unawaingiza baadhi ya watu, Sawa? Kama hao unaoita maulana na wengine unawatoa kama kina Sheikh Abu Muawiya, na wote wametokana na huko huko. Kwa hiyo tunarudi pale pale, kigezo gani unatumia? Sasa kwa hali kama hii, je, hamuwatatizi watu? Kama mwenyewe unavyosema kwamba unawatatiza watu katika jambo kama hili, hamuwatatizi watu? Eh? La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Weka bayana bwana. Eh? Hii kaida inakurudia mwenyewe Bwana Bachu. Alafu sisi tulisikia, sawa, tulisikia Sheikh Kasim hafidhahullahu taala akisema kuwa aliporudi, kama sijasahau mazungumzo yake kwenye masomoni na nini, kama ni likizo ukarudi kabisa, aliyazungumza maneno kama hayo, nadhani wewe pia ushawahi kuyasikia na ni maarufu. Sawa, alipofika pale kwa Sheikh Barahiano katika taasisi yake, alikuwa akifundisha pale, labda kama kuna kazi zingine na vitu vya namna hiyo, lakini yeye alikuwa hataki mambo ya nini, mapicha na moving camera pale. Yeye kama yeye binafsi, wala hawaambii watu wa taasisi wasifanye jambo hilo, lakini yeye anapofika yeye kwamba achukuliwe na nini, yeye alikuwa anasema mimi msinichukue kwa sababu msimamo wangu kwamba jambo hili ni haramu kutokana na sababu kadhaa kadhaa, labda sawa, eh? Jambo hili ni haramu kwa nyinyi, kama mnaona halali, yani kama vile ni hivyo, yani kama mnaona ni halali fanyeni nyinyi, mimi kwangu naona msimamo niliofuata, naona jambo hili halifai. Kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Kasim hafidhahullah taala, sawa, eh? Mudiri sasa, mudiru ndo akawa analazimisha lile jambo, sawa, eh? Analazimisha lile jambo ya kwamba lazima hapa huyu bwana achukuliwe picha, asilete misimamo yake, asilete misimamo yake, lazima afanyeje? Achukuliwe moving camera au picha. Mpaka hapa nukta hii, hebu bwana Bachu mwambie Barahiani swala hili alilifanya kweli, aje azungumze, sababu Sheikh Kasim amelisema hili, aje azungumze, aweke bayani. Kama kafanya kweli, basi manake yeye ndo mwanzishi wa ujadida. Sasa si ndo ujadida wenyewe huu ambao uliozungumzia kwamba mtu ana msimamo fulani, lakini aheshimu, anatweza misimamo ya watu wengine katika mambo ya khilafu, sawa, analazimisha ule msimamo wake alionao yeye na watu wengine wafuate msimamo huo. Kama hili lilitokea kweli, sasa si ndo huyu ndo ujadida wenyewe huu. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, aje abainisha hapo kwamba jambo hili alilifanya yeye au akwambie wewe sasa, sababu sasa hivi wewe unataka kuchukua nafasi yake kwa mujibu wa maneno yako kwamba sasa hivi Barahiani mwacheni, kwamba wewe ndio gwiji la nini la uhizbi. Lakini sasa huwezi kuwa gwiji kwa sababu mambo haya nayo pia, hata kama ukiwa hizbi basi kwa kidogo umesoma. Sasa wewe ndugu, kila tukikuuliza kuhusiana na level yako ya elimu na umesoma wapi, husemi. Kwenye audio fulani wakati unamjibu Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta hafidhahullahu taala, umetaja ndugu zako tu kwamba wamehifadhi Qur'ani, huyu kasoma Sudani, yule kasoma wapi, lakini wewe mwenyewe hujasema hii elimu ya dini umesoma wapi. Elimu ya dini natuzungumzie hapa kwamba kusoma Qur'an, kusoma maneno kadhaa ya Kiarabu, aljadidu na nini. Haya Waislamu wengi walio wengi wamepitia elimu. Sasa tunazungumza kama elimu, unaanza kusoma sasa, hili utuelezi. Kwa hiyo huo kama mwenyewe unavyosema kwamba wewe sasa ndio kama uwe kama ndio hizbi lenyewe, yani lile lenyewe. Sasa hii nayo pia nao basi kidogo ungekuwa umesoma, umekaa sehemu umesoma, sababu hiki unachokifanya wewe, sababu natoka kidogo nje ya mada, hiki unachokifanya wewe Bachu anaweza kufanya mtu yoyote. Sikashajua maneno kadhaa ya Kiarabu, maneno mengine yakimgonga anaangalia kwenye dictionary tu. Qur'ani sana anajua, matamshi ya Kiarabu anajua kusoma, basi anakaa anaweza kuwaradi watu.
Akishapata mashabiki kadhaa, watatu, wanne, watano, wanaendelea hao. Kwa sababu kama mtu anaweza kaanzisha jambo la kipuzi na akapata mashabiki. Sasa sembuse mambo kama haya ambayo pengine mtu anaona huyu ni shekhe bwana hivi na hivi. Ni kweli watatokea watu utakuta shekhe na nini. Wewe mwenyewe jiangalie kwenye nafsi yako, mwenyewe unajionaje? Kweli ni shekhe? Ukiwa mtu una ujasiri wa kijinga na mpuuzi, basi utakubali kwamba mimi bwana ni shekhe kweli, na kweli unapata ujasiri, unaanza sasa. Ha? Ile ilmu kabla ya amali na kabla maneno na amali unaiweka pembeni ile. Sasa sijajua hawa matablighi wanasema kwa jambo lipi na wewe pia unafanya jambo lipi? Labda lakini sasa umesoma, sisi hatujui, mimi binafsi sijui, pengine umesoma, lakini huwa kiwazi jambo hilo. Wewe ulimuuliza Abu Ahmad kwamba kasoma wapi nani, yeye akakueleza kwamba bwana nimesoma sehemu fulani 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 mpaka sehemu fulani, lakini hilo halimaanishi kwamba mimi nina elimu kubwa, isipokuwa ndio uhakika uliotokea kwamba nilipita humo. Haimaanishi kwamba bwana ukasoma jamia fulani kwamba yeye ndo ana elimu kubwa, lakini ndio ukweli alisoma huko. Sasa naye basi walau tuambie bwana, mimi level yangu ya elimu ni hii, nilisoma sehemu fulani sehemu fulani sehemu fulani. Sasa wewe tukuite tu kwamba wewe ni kubwa la hizbi, alafu hatujui. Sababu hata huu hizbi wenyewe pia naye pia kama nilivyotangulia kusema, wewe umesoma sawa, ukiwa mwayangu mwayangu hivi, sawa, huwezi kuwa kubwa la hizbi, utakuwa ni kiji hizbi kidogo dogo. Naam. Kwa hiyo bwana, muulize Bachu swala hili, sawa eh? Swala hili lilitokea kweli? Zungumzeni ukweli. Kama ni kweli, basi kumbe yeye ndo aloleta nini farka hii, kwa sababu kama angekuwa angeweza kumvumilia mwenzake, hatujui baadaye mambo yangekuwaje, eh? Lakini kumbe yeye ndo mwanzilishi wa kumtenga mwenzie. Alafu huku tunakuja kuambiwa hawa wanawapa watu red card. Eh? Hili aje alizungumzie au akwambie wewe ukweli, amche Allah, uje uzungumze. Wewe ndio umechukua nafasi yake mwenyewe sasa hivi kwa mwenyewe unavyozungumza. Bwana Bachu katika mazungumzo yake anasema kwamba Maulana ameona kwamba kupiga picha ni haki, kwa maana ya mazungumzo yake, yani simnukuu neno kwa neno. Maulana anamkusudia Sheikh Kasim hafidhahullahu ta'ala kwamba ameona sasa kwamba kupiga picha ni nini, ni halali, na yeye alijipiga kisirisiri kimya kimya huko, lakini wanafunzi wake hawaambii. Sasa Bwana Bachu, wewe umejuaje kwamba kashaona kwamba kujipiga picha ni halali? Umejuaje? Kwamba Sheikh Kasim sasa hivi anaona kwamba jambo hilo la kupiga picha za photograph ni halali, lakini yeye anaficha haki, hawaambii wanafunzi wake, hawaambii wanafunzi wake. Wewe umejuaje kwamba kashaijua haki kwamba ni halali kupiga picha? Umejuaje? Kisha lakini huyu huyu anakuja kusema huko mbele kwamba sasa la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Kwa hiyo Maulana aje awaeleze watu kwamba je, aliteleza au kabadili msimamo. Si ni wewe tayari unasema kwamba kaijua haki kwamba haki ni uhalali wa kupiga picha. Si ni wewe tayari ushasema hivyo, lakini anaficha. Tayari ushasema hivyo, alafu unasema kwamba aje aseme aliteleza au kaona kwamba inafaa. Tayari ushamsemea wewe. Ndio maana tunakuuliza umejuaje? Kakwambia au umejuaje? Kwa dalili ipi? Ukisema kwa sababu anajipiga picha. Kwani mtu akifanya jambo ambalo anasema kwamba jambo hili halifai kisha akalifanya, ndio dalili kwamba anaona sasa jambo hilo linafaa? Kwa kitabu kipi? Kwa maelezo yapi ya kiilmu? Au una mambo yako mengine sasa ndio yale uliosema unataka kumporomosha mtu, na ukaeleza wazi kwamba mtu ambaye Allah Jalla waala amemfadhilisha, basi huwezi wewe kumporomosha hata ufanye nini.
Waswahili wanasema hata ugaregare uchi huwezi kumporomosha mtu ambaye Allah Jalla waala amemfadhilisha. Alafu mujarradi wa mtu kufanya, narudia tena, mujarradi wa mtu kufanya jambo fulani ambalo yeye anasema jambo hilo ni haramu afu akalifanya, ndio maana yake, inamaanisha kwamba sasa ametanaza, yani ameachana na msimamo wa mwanzo. Ina maana hiyo. Wewe umejuaje sasa kama Sheikh Kasim bwana anaona eti kupiga picha sasa hivi ni halali, lakini hawaambii watu wake, hawaambii wanafunzi wake? Wewe unalitolea ushahidi gani? Ah, kapiga picha. Ah, ndio tunakuuliza, mtu akifanya jambo ambalo alikuwa anasema halifai, ndio dalili kwamba sasa anaona linafaa? Alafu vile vile katika haya maneno unapozungumza kwamba kaona sasa kaiona haki, anaificha haki, yani maana yake hawaambii wanafunzi wake. Hapa unamaanisha kwamba uhalali wa kupiga picha ndiyo haki na upande mwingine ni batil, si ndio? Kinyume cha haki ni batil. Kwa hiyo msimamo wa kwamba kupiga picha ni halali, hiyo ndio haki. Alafu msimamo wa kwamba kupiga picha ni haramu, haifai, hiyo ni batil. Kwa staili hii na maneno haya, unataka taasubu iwe vipi tena kama si hii, kwamba kuona kwamba jambo hilo ndio unaliita haki, alafu vile jambo lingine la wenzio lile ni kinyume chake, sababu ukishasema hii haki, ile ni batil. So ungesema kwamba anaona sasa hivi kupiga picha inafaa, eh? Lakini ungesema kwamba anaificha haki, maana yake nini bwana? Maana yake nini? Au kaiona haki, kaiona haki, maana yake alikuwa kwenye batil. Sawa, alikuwa kwenye batil, ndio tafsiri yake hapo. Kisha anazungumza kwamba sijui kuna wanafunzi sijui walimfuata, anataka.